Haleluya! Habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti zinahubiriwa hata yote yatimie. Usinibabaishe. Oh, anajisifu, sijisifu. Amesema atanibariki, na mimi nimesema mimi sio mganga wa kienyeji. Unajua, nikisema Mungu anabariki, amenibariki. Ndio, ndio. Wakati Mungu amenitoa katika mji wa Mwanza, maana nilikuwa na kanisa pale Mwanza. Mungu alituma mtu kutoka nje ya nchi akasema, Bwana nasema ondoka na mpango na wewe. Nikaondoka nikashuka. Unajua kuna watu wengine wanaona tunatembea hawajui kwamba tunaongozwa na Bwana. Mimi nasema Mungu anaongea. Mwambie rafiki yako Mungu anaongea. Woo! Changamka. Jioni ya leo ni jioni ya kupokea. Jioni ya leo ni jioni ya kupokea. Ni jioni ya kupokea. Ni jioni ya kupona. Ni jioni ya wewe kuwa mzima. Ni jioni ya wewe kuondoka kwenye mashaka. Haleluya! Haleluya! Ndio. Mimi nimekuwa nikihubiri Injili, nakumbuka kuna nyakati nasema the harvester. Unajua yale mashine maharvester yale? Maana Biblia inasema wengine walitengeneza wakapanda, sisi tunavuna. Sasa the harvester lile ni mashine, yani likianza kuvuna unasikia mnabeba magunia tu huko. Nikihubiri Injili kama ni mkutano wa nje, watu lazima waokoke. Ni kindumbwe ndumbwe. Unajua kindumbwe ndumbwe ninyi ni watu wa pwani wanapenda kupiga ngoma kindumbwe ndumbwe. Mwenzenu kikojozi. Kakojoa kitandani. Injili ikihubiriwa kwa usahihi ni kindumbwe ndumbwe, mpendwa. Hakuna mjadala. Injili ya Yesu Kristo ikihubiriwa kama ilivyo, yani ni kindumbwe ndumbwe. Na nikisema leo ni kindumbwe ndumbwe, wagonjwa wapone leo. Leo ni kindumbwe ndumbwe. Leo ni mkono wa Bwana upo. Haleluya! Ndoa zilizoharibika lazima zitengenezwe. Naomba leo ujue kabisa kwamba leo ni leo. Sema leo ni leo. Wanawake, wanawake sema abe. Wanawake, wanaume sema he. Wanaume, ndio leo ni kindumbwe ndumbwe. Hatukuzwe Bwana wa majeshi. Ahadi za Mungu ukizisoma anasema nitaponya na maji yenu. Ahadi za Mungu ukisoma katika sura ya 15 ya Kumbukumbu la Torati anasema hakutakuwa na maskini kwenu. Ahadi za Mungu hizo. Ngoja sasa nisome andiko. Unajua nisiposoma andiko nasema huyu jamaa anaongeaga maneno yake. Mimi napenda neno la Mungu kweli. Nataka nisome ahadi chache tu hapa alafu tuendelee.